Sisi yuko vijijini.
Alikuwa anatembea nako kwenye koti.
Zamani kipindi mimi mdogo mdogo.
Aka
Anakachomekea huko kwenye koti humo anakaa amekaweka hivi. Na
alafu kana kichwa ni kama kanyoka eti. Ni nyoka huyu. Kwa hiyo huyu ni nyoka. Ni nyoka au mtu? Ni nyoka huyu.
Alafu aka
Kwa hiyo mimi nimeshika nyoka hapa. Ngojeni muone mengine haya.
hapa hivi katoka na kamba, sijui kwa huku sijui kwa huku nimesahau. Katoka na kamba hivi nyekundu. Tule tuvidude kuwabania watoto.
Kwa hiyo kalikuwa na kamba.
Sasa hii kamba yenyewe sijaiona.
Jesus. Ehe, kwa hiyo haka ndo alikabidhiwa huyu.
Hapo sasa kipindi anaingia kwenye ramli yule mganga akaanza kumwambia kale kafimbo alikompa yule, ina maana kwamba amekabidhia kama ulisi kwamba huyu hapa ndio alikuwa atakiwa alisi na nili akalie kiti cha bibi, ina maana alisi na nili mavazi.
Huyu. Nini?
Alafu
Huyu hapa. Alisi kiti cha bibi.
alafu kulikuwa kuna nanili ilizi fulani hivi shangazi alipewa ile, shangazi aliugua, kwa hiyo alipokuja kwenda kwenye nanili alipokuja kuna nili kumtabiria kwamba akamwambia kalete ile ilizi, akamwambia ilizi alikabidhia kama uchawi, ina maana kwamba
Ni hirizi ya uchawi.
ile ilizi shangazi nakumbuka alichanja chale, alimpaka dawa nyeusi, akachukua ile ilizi akaibeba ule mganga.
Ehe. Mganga ndo akaibeba hirizi. Alafu akamwachia hii fimbo.
Hii fimbo ndio zilikuwa za bibi hii na hii hapa.
Kwa hiyo hizi fimbo zilikuwa za bibie. Hii akapewa baba.
Hii hapa tena fimbo mimi nakumbuka tangu bado mdogo mdogo kabisa.
Tangu ukiwa mdogo hii fimbo ilikuwepo. Kwa hiyo ndio ilikuwa inakaa kwenye koti la baba.
Baba yeye alikuwa akinangalia, alikuwa anaiweka huko kwenye koti.
Kwenye koti. Ehe. Alafu hii
Hii hapa bibi kwanza hata kuvunjika hapa.
ongea kwenye maiki watu wakusikie.
Hii hata hapa fimbo kuvunjika hapa hivi. Nakumbuka siku moja nilienda kumsalimia bibi. Nimefika pale njiani nikakutana na baba. Kidogo bibi akawa ananiambia wamputila mlanga kwani. Wamputila mlanga kwani.
Anakumenikatia fimbo yangu.
Sasa nikamwambia nimekataje na ngata jana sijaja huku. Akaniambia wamputila, baba akaichukua akaiunganisha akaifunga na mpira.
Kwa hiyo huku haipo.
Ilikuwa ndefu kama hapa inafikia hapa hivi.
Na huku ilikuwa na sura gani? Kama nyoka au?
Ilikuwa ya duara pita, lakini ile kwa kuna kanguo kamefungwa kekundu.
Kanguo kekundu. Balaa.
Sasa na hapo kanguo anapodai, anadai hapa ndo alikafunga kanguo. Sasa mimi sijajua.
Huyu. Hebu tumuulize mwenyewe. Kwani hii fimbo binti ni ya nini?
Hii fimbo mimi nilikutaga bibi anafagia, nikaichukua. Baba akaniambia hivi, naenda wapi? Nikamwambia naenda hivi. Nilivyoichukua nikaenda nyumbani, nikafika tu nikaitupa pale nje uwanjani. Baba akaja akaiokota akaiweka kwenye kile chumba changu cha mwisho ambacho hakijaisha. Nikakaa huko mimi nikaa tu naziona tu huko huko. Hapa kidude mpaka nimekavaa mkononi.
Alikwambia kwa nini umekavaa? Hapo.
Nilikuwa tu kaa kwangu. Siku yenyewe nilikuwa nimekaa pale nje na bibi. Nikasema bibi nakuvalishia hapa kidude. Bibi akaniambia hivi, kavalishe. Nikakavua, nikanyunyilisha pale,
Inakabania hapa hivi.
Ukakavalisha kwenye fimbo.
nikaweka. Nikaweka. Hata ile siku nilipoziona fimbo hizi nyumbani, nikakatoa kakidude kangu nikawa nikavaa. Baadaye nikakatupaga tu, nikasema nikatupa.
Basi hivyo. Kwa hiyo wewe pia hujui maana ya hizi fimbo. Umeanza kuona eh? Bado huoni. Utaona sasa hivi. Utaona. Hizi fimbo sio nzuri. Fimbo zako ziko wapi wewe? Eh? Ziko Kigoma zimekimbia au amebeba nani? Mnamkumbuka yule baba yule mchawi yule? Mnamkumbuka? Hakutupaka fimbo. Hakutupaka fimbo. Baadaye alitufanyia ujinga. Wewe niletee fimbo. Niletee fimbo.
Arudi.
Arudi.
Akuja nalo.
Unazijua hizi fimbo? Mtazijua baadaye nikianza kufundisha. Balaa si mambo ya kawaida tu, kiangalia hivi ni kama vifimbo fimbo fulani. Lakini haka mwanangu kafimbo haka, unakajuaje? Unakajuaje? Ongea na wewe. Unakajuaje? Kafimbo haka mwanangu haka. Unaweza hata mtu kama ungekuwa umejaa, ukipiga hivi kama fimbo ya Musa maji yanagawanyika. Alafu hapa yakishafika hapa ni mavitu vitu tumkayapikie ugali. Binti, bibi yako yuko wapi?
Ashafariki.
Alishafariki, lakini mara nyingi unamuota uko naye. Unamuota nani aliyekufa?
Nilishaikuwa na kwenye msiba fulani kwa akafariki mtu fulani, tuliendaga pale, ilikuwaga msiba wa mara ya kwanza mimi kwenda. Tukapitaga pale, ilikuwaga mimi na mwenzangu, nikaagaga ile maiti, nikaiangaliaga hivi, nikawaga naiota ikanisumbua.
Hiyo maiti
Baba akaniambia hivi, chukue sizi ulalie.
sizi ulalie.
Nikataga nilalia, nikaga raha tu hivyo hivyo, baadaye ile maiti ikaja ikaonekana.
Sawa, basi ngoja Yesu akufungue. Unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu kwa anaweza kukufungua? Haya. Ngoja nikuombee. Sema maneno, sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote za kurithishwa na mabibi na mababu.
Naomba dhambi zangu na mababa
Unisamehe. Unisamehe dhambi zangu nilizozifanya.
dhambi zangu nilizozifanya
Unisamehe. Unisamehe. Unitoe sasa kwenye agano la uchawi, agano la uchawi nililorithishwa na bibi yangu.
nitoe
Unitoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina langu liandikwe mbinguni, huko kuzimu lifutwe, lifutwe kwa damu ya Yesu. Sante Yesu kwa kunifungua. Sante Yesu kwa kuniponya. Haya, tulia, tulia nikwambie. Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu, huyu binti ninamrudisha leo, narudisha macho yake. Wewe shetani umeyachukua macho yake, unayatumia kilingeni. Haya, rudisha, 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 rudisha macho yake. Mwache, mwache, kwa jina la Yesu. Rudisha macho yake, rudisha macho yake. Anaitwa nani?
Maji.
Mage. Macho ya Mage kuanzia sasa ninayarudisha. Natoa vinyamtela kwenye macho yake, natoa vinyamtela kwenye macho yake kwa damu ya Yesu. Vinyamtela vya urithi wa kichawi hakuna tena. Nuru ya macho irudi, macho yako yarudi, macho yako yarudi kwa jina la Yesu. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona kwa jina la Yesu. Chochote kilichofanyika kwenye macho haya kile kimeishia hapa. Simama.